فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, maiti mwenye deni hasaliwi? Nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamsalii maiti aliyewacha deni na akisema msalieni ndugu yenu. Je, maneno haya ni sahihi? Kama ni sahihi, kuna hikma gani kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kutuamrisha Waislamu kumsalia maiti mwenye deni hali ya kuwa yeye hakumsalia? Jawabu ya wenye ilmu, imesihi na kuthibiti kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa anapoletwa maiti kwa ajili ya kusaliwa, alikuwa akiuliza, je, kawacha deni? Na akiambiwa kawacha deni, huuliza, je, kawacha cha kulipia deni hili? Akiambiwa hakuacha kitu cha kulipia deni, basi anasema msalieni sahibi yenu, yani ndugu yenu. Yeye alikuwa hamsalii na masahaba walikuwa wakimsalia. Na hikma ya kuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wamsalie wakati yeye hakuwa akimsalia, wanasema wenye ilmu ni kutanabaisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine wasione ni jambo jepesi kukopa madeni halafu wakaacha kuyalipa au wakachelewesha mpaka mtu akafikwa na mauti kabla ya kulipa, hususan ikiwa hakuacha kitu cha kulipia madeni hayo wala wasia kwamba akifa alipiwe. Kwa hivyo lengo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hikma yake ni kutanabaisha wengine kwamba hili si jambo dogo la mtu kukopa halafu akachelewa kulipa deni kisha akafikwa na mauti hali ya kuwa deni lile hakulilipa wala hakuacha kitu cha kulipia. Na kwa kweli baadhi ya masahaba walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, msalie ewe Mtume Mwenyezi Mungu, na deni lake ni juu yangu mimi, nitalilipa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akishahakikishiwa hivyo humsalia yule maiti, na baadaye huhakikisha kwa huyo mtu aliyechukua dhamana ya kumlipia lile deni kama ameshalipa au bado. Anahakikisha kwamba kalilipa baada ya kuwa kishachukua dhamana ya kulipa. Bali imekuja vile vile katika baadhi ya riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hivyo mwanzo, lakini baadaye ilipokuwa ufunguzi wa nchi mbalimbali umepatikana kwa Waislamu, na kwa hivyo ikawa kunapatikana ngawira na kunapatikana mali nyingi kutokana na nchi ambazo zimefunguliwa, kwa maana Waislamu wameweza yani kuzihukumu na kuzitawala na kuziendesha Kiislamu, basi ulipatikana utajiri mwingi kutokana na nchi hizo. Na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, ana aula bilmu'minina min anfusihim, yani mimi ndiyo ninastahiki zaidi kuwa msimamizi wa waumini kuliko wenyewe. Faman tuwfiya wa alayhi dainun fa alayya qada'uhu, basi yule ambaye amekufa na anadaiwa deni, deni lake ni juu yangu mimi kulilipa. Waman taraka malan fahuwa liwarathatihi, na atakayewacha mali basi ni kwa ajili ya urithi wake. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya dola ya Uislamu kutajirika, basi alikuwa anachukua dhamana ya kuwalipia madeni wale ambao wamekufa hali ya kuwa bado hawakuyalipa madeni yao. Kwa hiyo kwa ujumla Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo lake ilikuwa ni kuhadharisha wengine na kuchukulia jambo la kukopa kuwa ni jepesi, halafu wakapuuza kulipa deni ambalo wamelikopa mpaka yakawafika mauti. Na maulama wamesema kwamba kutokana na hikma hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aliyekopa asilipe, Basi inaweza vile vile ikatumika hikma hii kwa waliokuwa wana maasi, waliokufa hali ya kuwa wana maasi hawakutubia. Kwa mfano, amekufa mtu hali ya kuwa bado analewa, au amekufa hali ya kuwa bado anajulikana kwamba ni mwizi, na mfano hayo. Kwa hivyo watu kama hawa walikuwa hawakuonekana kutubia, basi wenye ilmu wanasema wasisaliwe na watu maarufu, watu waliokuwa wanaheshimika katika jamii kutokana na ilmu yao, kutokana na ukubwa wao, viongozi, maulama, wasiwasalie watu kama hawa, waachie watu wa ujumla wawasalie, kama alivyoacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsalia mtu ambaye amekufa hali ya kuwa na deni ambalo hakulilipa wala hakuacha cha kulilipia. Kwa hivyo si kwamba haifai kusaliwa mtu aliyekuwa amekufa mlevi, au aliyekufa kwamba hasali, au aliyekuwa akajiua. Wote hao wenye maasi makubwa wanasema si haramu kuwasalia, kwa kauli ambayo inategemewa kwetu, madamu wao walikuwa ni jumla, ni katika jumla ya Waislamu, kwa vile walitamka shahada mbili na wanajulikana kwamba ni Waislamu, isipokuwa ni Waislamu waasi wamekufa na maasi yao. Basi hawa wenye ilmu wanasema wasisaliwe na viongozi wa Waislamu au watu waliokuwa wana ilmu, maulama, na watu waliokuwa wanaheshimika mno na jamii kutokana na ukubwa wao na ilmu yao. Lakini waachie watu wa ujumla, Waislamu wa ujumla, wawasalie watu kama hawa ili kuwahadharisha wengine kwamba wakiwa watachukua mwenendo kama wa hawa, basi hawatosaliwa na watu wakubwa na watu wenye ilmu, lakini watasaliwa na watu wa jumla jamala. Wallahu a'lam.